Bro, shikamoo.
Vipi? Safi vipi?
Eshi. Bro, naomba msaada wako.
Msaada nini?
Naomba lift nipakie.
Sasa lift mimi naenda ulipotoka, sasa tena unarudi ulipotoka.
Sasa blaza, nilikuwa naenda nyumbani. Naomba hata twende ukanishushie kule kule mbele, hata ugeuze pikipiki blaza, unisaidie mpaka pale.
Mimi naenda kwa mambo yangu tena nirudi nikupeleke wewe na kwenda una shilingi ngapi sasa?
Blaza, mimi sina hela, si unajua mimi biashara yangu ndio hiyo naokota makopo blaza.
Wewe unakota makopo uje upande hapa, si ndio?
Haya maisha blaza, unanisaidia tu.
Sio kama nakusaidia. Yaani mimi hapa nipo busy na mambo yangu, usinichanganyie habari zako bwana. Hebu nenda huko bwana.
Hamna blaza, naomba unisaidie, naomba unisaidie blaza.
Ah, hebu nenda huko. Ah, hamna.
Naomba niko chini ya miguu yako blaza, naomba unisaidie.
Ah, bwana tuende huko.
Naomba unisaidie blaza. Ah, ila maisha sawa tu. Mama yako nikatili kiasi hivi. Mbona mimi siku tu nitapata tu na mimi maisha. Sawa, ngoja mimi niendelee na safari yangu.
Naomba niwaishe mara moja nyumbani.
Nyumbani wapi?
Nenda hapo nyumbani kwetu, nitaenda hapo tu karibu, yaani nimechelewa kinoma.
Sawa, haina noma, twende. Tayari?
Tayari.
Eh.
Achunchwe. Ningekuwa na pesa ningenunua dunia. Oya, ningekuwa na pesa kuna watu wangelia. Kwanza ningenunua Ikulu nipeleke kwetu, raia wote ningewatembeza peku, airport nayo ningefugia kuku, watu wote wangelala mchana, kazini usiku.
Mtake msitake.
Kiru. Ah, na vile masikini sisi tukipata kulia mbwata. Ningeamkia Masaki kulala Dubai, chai yangu Marekani kulala Qatar. Jamani, mbona mtakoma? Nikipata pesa namba mtaisoma. Jamani, mbona mtakoma? Nikipata pesa namba mtaisoma. Doa salale maiksi zangu mtaisha, nitakuwa ticha ntawafundisha maisha. Ningeishi mbali, ningekuwa na pesa mbuzi.